Neno lako ya miguu ya ni mwanga.
Shujaa wa msalaba, Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Ninakusalimu kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi katika somo la marudio, na Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Masomo ya Taa ya Miguu unayapata pia mtandaoni katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube, tunaitwa Taa ya Miguu, na ukitutafuta katika Instagram unatupata kwa jina la World Goshen Ministries. Shujaa wa msalaba, Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Kituo hiki cha redio Okoa FM 106.3 pia hurusha kipindi cha kila siku cha dakika 15 kinachoitwa Mana ya Kila Siku. Katika Mana ya Kila Siku saa 5 mpaka saa 5:15 za usiku, hewani unakutana na mchungaji Walter Paul Shaidi kutoka Port Elizabeth, Afrika ya Kusini, akinena neno la Mungu katika mafunuo ya kipekee kabisa. Mana ya Kila Siku ni kipindi ambacho kiko maalum kabisa kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Usikose Mana ya Kila Siku. Pia mtandaoni unaipata katika TikTok, Facebook, Instagram na YouTube kwa kuandika Pastor Walter Shaidi. Mpendwa msikilizaji, mtumishi wa Mungu mchungaji Walter Paul Shaidi angependa sana umtembelee katika TikTok ambako huwa anaweka huko vipindi vya dakika tatu tatu. Umtembelee uone kama una maoni yoyote ya kumpa kuboresha huduma hiyo. Unaandika tu Pastor Walter Shaidi. Shujaa wa msalaba, Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tuombe. E mzee wa siku, Mungu uliyetamalaki katika uumbaji wako wote, Bwana wa majeshi, mkamilifu wa maarifa, upitaye wote kwa hekima, akili zako hazichunguziki na maarifa yako hayatafutikani. Wewe ni mfalme mkuu uketie juu ya duara la dunia, na jina lako latisha katika mataifa. Kwenye kiti chako cha enzi, e Bwana, kunatoka umeme na sauti na ngurumo, taa saba ambazo ni roho saba za Mungu zikiwaka mbele ya hicho kiti. Bwana Mungu, Bwana wa majeshi, mwenye jina linalotisha katika mataifa, kuonekana kwako unapokuwa katika kiti chako cha enzi ni mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua unakizunguka kiti chako cha enzi. Bwana wangu na Mungu wangu na Baba yangu, kiti chako cha enzi ni miali ya moto na gurudumu zake ni moto uwakao, na wewe mwenyewe ni moto ulao. Oh, wewe ni Mungu wa kutisha, ni Mungu wa kutisha sana. Kuna mto kama mto wa moto unapita mbele zako unapokuwa wewe kwenye kiti chako cha enzi. Maelfu wanakutumikia na elfu mara 10,000 wanasimama mbele zako, e Bwana. Malaika idadi kubwa wapo pande zote za kiti chako cha enzi. Hesabu yao ni 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Wewe ni Mungu uliyestahili kuabudiwa, kutumikiwa na kuogopwa. Baba, baraka na heshima na utukufu na uweza una wewe Jehova, usiyelinganishwa wala kufananishwa na kitu chochote. Wewe ni Mungu mpasua bahari, mtuliza dhoruba, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu mpasua bahari, wewe ni Mungu mtuliza dhoruba, haulinganishwi na kitu chochote. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu chochote. Haulinganishwi na mtu yeyote. Baba, wewe ni Mungu. Katika huo ukuu wako Bwana, naomba katika utatu wenu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkatamalaki katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Ninawaalika ndani ya huo ukuu, nikasimame ndani ya huo ukuu ulioelezewa katika sala hii, nikasimame ndani ya huo utisho unaponituma kulihudumu neno lako kupitia Taa ya Miguu. Karibuni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuanzia mwanzo wa kipindi mshiriki kama Alfa, na mpaka mwisho wa kipindi mshiriki kama Omega. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeyaomba haya nikiyaamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo letu linalosema jiandae kwa unyakuo. Leo ni sehemu ya pili, jiandae kwa unyakuo. Kukuletea kipindi katika studio yuko fundi mitambo Chrysanthus Swai, msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi unayesafiri naye hewani naitwa Sabina Geleja. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya pili ya somo hili la jiandae kwa unyakuo, naomba nitoe angalizo na kuwasihi sana wasikilizaji wetu. Wakati tunaanza somo hili sehemu ya kwanza, ambapo leo ni sehemu ya pili, nilieleza wazi nikasema hili somo ni refu sana. Tena nikasema hata ikibidi tuwe na sehemu 12, Roho Mtakatifu akielekeza hivyo kwamba somo litaenda hadi sehemu 12, hatutakwepa, itabidi iwe hivyo, kwa sababu hili somo lina mambo mengi. Kuna sehemu hii ya unyakuo wenyewe, Kuna matukio kabla ya unyakuo, lakini pia kuna maisha baada ya unyakuo kwa wanaonyakuliwa na kwa wanaobaki duniani. Nilisema hili somo si fupi, si dogo, ni somo refu sana. Sasa cha kushangaza na cha kusikitisha, mtu baada tu nimemaliza kipindi somo lile sehemu ya kwanza, baada ya maelezo yote hayo kwamba hili na nilitoa angalizo na tahadhari kwamba hili somo ni refu, tunaweza tukaendelea mpaka sehemu ya 12. Mtu ananiandikia ujumbe anasema, mtumishi, kuhusu unyakuo, mbona kuna hiki hujasema, kuna hiki hujasema, kuna hiki hujasema, kuna maandiko haya hujanukuu, kuna hiki hujasema. Jamani, haraka ya nini? Haraka ya nini? Mtu nimeeleza wazi, nimetoa tahadhari kwamba somo ni refu, na nikasema hii ni sehemu ya kwanza, tutaendelea sehemu ya pili. Mtu bado anadiriki kukosoa na kusema mbona kitu fulani sijasema, kitu fulani sijasema, kitu fulani sijasema, maandiko fulani sijanukuu. Sasa nini maana ya kusema somo ni refu? Wewe unajuaje huko somo linakoelekea? Na niliendelea kusema kwamba jamani, huko tunakoelekea kuna hiki tutakikuta, kuna hiki tutakikuta. Bado mtu anasema kwa nini hiki hujasema? Kwa nini hiki hujasema? Ninachowaomba wasikilizaji, tuwe watulivu. Tuwe watulivu. Somo ambalo umeambiwa linaweza likachukua sehemu 12, likaenda kwa sehemu 12, yani masaa 12. Wewe ndani ya lisali moja unataka mambo yote kuhusu unyakuo yatajwe. Kwanza haitawezekana. Hata tukisema tunajifunza semina kuhusu unyakuo kwa mwaka mzima kila siku, hatutamaliza. Hatutataja kila kitu. Biblia ni msitu ndugu. Hakuna aliyewahi kuimaliza kama hivyo unavyowaza wewe. Kwa nawaomba wasikilizaji wawe watulivu. Wasianze kuharakisha kulimaliza somo. Haliwezi kuisha ndani ya lisali moja wala mawili. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, utakumbuka kwamba kati ya mambo ambayo tuliahidiana katika sehemu ya kwanza ile, tulisema kwamba watu tuanze sasa, kwa utangulizi ule ule tuliokuwa nao, watu tuanze kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba unyakuo ukitokea, wewe unabaki au unanyakuliwa? Na kama unabaki, Roho Mtakatifu akujulishe ni kitu gani kitakufanya usinyakuliwe. Na nikasema Mungu ni mwaminifu, atakusemesha, kwa sababu Mungu anataka watu wanyakuliwe. Mungu anataka kanisa linyakuliwe. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa yuko ndugu mmoja akaota ndoto, akaota unyakuo umekuja, wakachukuliwa ndugu zake ambao anaishi nao hapo nyumbani, wale wakanyakuliwa, yeye akabaki. Akashtuka kutoka kwenye ndoto. Pale pale akamuuliza Mungu, mimi nimebaki kwa sababu gani au nitabaki kwa sababu gani? Mungu akamwambia, wewe ni mtu wa manunguniko. Manunguniko ni dhambi. Yaani ukiwa na kitu na mtu, badala ya kwenda tu kumwambia moja kwa unanungunika, utamnungunikia huyo mtu, utamlaumu maneno mengi, umeachwa kwa sababu, na utaachwa kwa sababu ya manunguniko usipojirekebisha. Manunguniko. Shujaa msalaba ainuliwe. Huyu ndugu akamshukuru Mungu, ameanza kujirekebisha hilo eneo. Na unakumbuka manunguniko ndio yalimfanya Mungu kule jangwani wakati wana wa Israeli wanasafiri kuelekea Kanaani, manunguniko ndio yalimfanya Mungu atume nyoka za moto, adhabu kubwa sana. Sasa usio kafikiri manunguniko ni kitu kidogo mbele za Mungu. Manunguniko yalimfanya Mungu awaadhibu wana wa Israeli kwa kuwatumia nyoka za moto. Akigonga tu hivi umekufa. Na leo tunaona mfano mwenzetu ambaye akaota unyakuo, anaachwa. Anamuuliza Mungu, anasema wewe unanungunika sana. Shujaa msalaba inuliwe.
Napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya msikilizaji mwingine aliyeleta ushuhuda wake ya kwamba hakika hili somo linakuja kwa wakati, kwa sababu wiki moja na nusu kabla hajasikia somo kuhusu unyakuo aliota ndoto. Akaota yuko matembezini na mwenzake wanatembea. Ghafla mbele yao kukatokea barabara nzuri sana, imepambwa kwa maua meupe pande zote. Ile barabara ni nzuri na ng'aa, ni barabara ya dhahabu, lakini imepambwa maua pande zote, maua meupe. Sasa wakati wanaishangaa ile barabara, yule mwenzake akatoweka, akajikuta yuko peke yake. Anamtafuta hamuoni. Mara anaona watu wanakimbia kimbia ovyo, wanalia, wanapiga makelele, jamani, tumeachwa sijui. Yani huyu anakimbilia huku, yeye anakimbia, yani kukawa ni vurugu, taharuki kubwa imetokea, na yeye yuko kwenye ile taharuki. Wakati anashangaa ile taharuki, kuna ndege ilikuwa inaruka angani. Ghafla anaiona inayumba, inapoteza mwelekeo, ikaanguka mbele yake na ikamkwaruza mguu, akashtuka. Anasema alikuwa akiwaza hicho kitu, hiyo ndoto maana yake nini? Akaja kupata jibu aliposikiliza sehemu ya kwanza ya somo la jiandae kwa unyakuo. Kumbe ule ulikuwa ni unyakuo na yeye ameachwa. Yule mwenzake aliyekuwa anatembea naye kanyakuliwa. Kumbe ile barabara ya dhahabu aliyokuwa anaiona kwenye ndoto imepambwa maua meupe ni mbingu tayari. Yule amenyakuliwa, yeye amebaki, na taharuki imezuka na ndege inaanguka. Nilisema katika ile sehemu ya kwanza kwamba unaweza ukawa huko kwenye ndege, kumbe marubani wote wawili wameokoka. Maana maandalizi ya kwanza unayotakiwa kufanya tunaposema jiandae kwa unyakuo, lazima uokoke. Lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima umkiri Yesu, na baada ya hapo uendelee kuishi maisha matakatifu na kujitakasa. Hayo ndio maandalizi tunayosema kwa ajili ya nini? Unyakuo. Huwezi ukazungumzia kujiandaa ukiwa hujaokoka, hujampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu msikilizaji anasema aliota hiyo ndoto bado ikawa inamshangaza maana yake ni nini? Akaja kupata majibu aliposikiliza sehemu ya kwanza ya jiandae kwa unyakuo. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo ainuliwe. Kwa hiyo tulisema somo hili kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaangalia mambo yapatayo 31 kuhusu unyakuo. Yaani mpaka hapo tutakuwa hatujagusa kihivyo maisha baada ya unyakuo kwa wanaobaki na kwa wanaonyakuliwa. Jambo la pili, maana ile kwenye sehemu ya kwanza tulilisema jambo moja kwamba unyakuo litakuwa ni tukio kubwa zaidi kuliko yote ambalo litashangaza wanadamu katika mabara yote ya dunia. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza. Sasa jambo la pili, siku ya unyakuo itakuwa siku ya taharuki kubwa. Itakuwa siku ya taharuki kubwa. Fikiria huu ushuhuda niliokupa wa huyu msikilizaji ambaye mwenzake alitwaliwa aja akaachwa, alafu ghafla kukawa na taharuki, watu wanakimbia ovyo kutoka kila upande kwenda kila upande, ndege imeanguka mbele yake. Sasa hiyo siku itakuwa siku ya taharuki kubwa. Watu wengi wataripotiwa kutoweka. Watu wengi wataripotiwa kutoweka. Na yamkini wale waliobaki watabaki kuhangaika kuwatafuta watu waliotoweka. Huenda siku hiyo vituo vya polisi kutakuwa na vurugu, watu wanakwenda kuripoti kupotelewa na ndugu zao au na watoto wao. Shujaa msalaba inuliwe. Itakuwa taharuki kubwa. Kwa sababu gani? Tunasoma katika, yani watu watakuwa wametoweka, lakini wametowekaje? Tunasoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 mpaka wa 54. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 mpaka wa 54. Imeandikwa, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuto kuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana mstari wa 53, maana sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika, yani mwili huu uharibikao uvae kuto kuharibika, nao huu wa kufa uvae kuto kufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kuto kuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kuto kufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tumesema hiyo siku ya unyakuo itakuwa siku ya taharuki, kwa sababu watu wengi duniani kote wataripotiwa kutoweka, watu watatoweka. Sasa tulisoma kwenye sehemu ya kwanza kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba ndani ya mbingu hakitaingia chochote kilicho kinyonge, kwa maana ya kwamba hii miili yetu tulionayo ni miili ya unyonge, haiwezi kuingia mbinguni, haiwezi kunyakuliwa hii miili. Na hata miili ya wale ambao wamelala makaburini haiwezi ikanyakuliwa kwenda mbinguni, hawawezi kuingia kwa miili ile, kwa sababu hii miili ni miili iharibikayo. Haleluya! Hii ni miili ya nini? Ya kuharibika. Kwa hiyo kitakachotokea sasa, unyakuo unapotokea, kuna vitu vingi vinatokea kwa wakati mmoja. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 52 wa Wakorinto wa kwanza 15 tuliposoma, anasema kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Utakumbuka tulisoma kutoka Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza kwenye ile sehemu ya kwanza ya somo, kutoka kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 17 tulisoma ya kwamba tutanyakuliwa, tutamlaki Bwana hewani. Sasa katika kunyakuliwa, na tukasoma ya kwamba sisi tulio hai hatutawatangulia wale waliolala katika Bwana kule makaburini. Parapanda itakapolia, waliolala katika Bwana kule makaburini hao watafufuliwa kwanza, halafu na sisi ndipo tutafuata, tutamlaki Bwana hewani. Lakini katika kufufuliwa wale, tumesema hile ni mili ya uharibifu, wamelala wakiwa na mili ya uharibifu. Kwa ile miili, yani parapanda inapolia wakafufuliwa, wanavikwa miili isiyoharibika, tunaita miili ya utukufu. Na sisi kwa sababu bado tutakuwa katika hii miili parapanda inapolia, na kwa kuwa hatuwezi kunyakuliwa na miili ya uharibifu, sisi tutabadilishwa pia, tutavikwa miili ya utukufu isiyoharibika. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Kwa hiyo waliolala kaburini watafufuliwa kwanza. Tumesema wao, sisi hatuwezi kuwatangulia wale, yaani kuna itifaki. Tulio hai hatutawatangulia waliolala makaburini katika Bwana.
Waliolala makaburini watafufuliwa kwanza na kupewa miili ya utukufu, halafu na sisi tulio hai ndipo tutafuata kwa kufanyaje? Kwa kubadilishwa hii miili. Ndio maana katika sehemu ya kwanza nilisema hivi, hii miili tulionayo hatutakwenda nayo, hatutanyakuliwa nayo, kwa maana ya kwamba unanyakuliwa ukiwa na mwili wa utukufu, kwa sababu kule hakiingii chochote kinyonge. Na Paulo anasema kufumba na kufumbua tutabadilika. Miili hii itabadilishwa, inabidi tubadilishwe, kwa sababu miili hii imevaa kuharibika, imevaa kufa. Kule hakuna uharibifu wala kufa. Kwa hiyo parapanda inapolia inaachilia utaratibu, si uniite, wa kubadilisha miili. Wale wanaondoka makaburini kule, miili ya uharibifu walioingia nayo makaburini inabadilika, wanapewa miili ya utukufu. Na sisi tulio hai hapo hapo, na sisi miili hii, kwa sababu hatuwezi kunyakuliwa nayo, kunatokea mabadiliko. Paulo anasema kufumba na kufumbua kwa dakika moja, ila mimi nasema dakika ni muda mrefu sana, kwa sababu hata hii kufumba na kufumbua uhitaji dakika moja. Kufumba na kufumbua ni chini ya dakika moja. Kwa hiyo ni kitu cha muda mfupi sana. Tafsiri ya Kiingereza inasema in a flash, yani ile piu tayari, yani parapanda inalia piu tayari miili imebadilika, tunanyakuliwa. Parapanda inalia ni piu, in a flash in a flash. Walio makaburini nao in a flash miili yao itakuwa inabadilika ili kufanyaje? Waweze kunyakuliwa. Kwenye sehemu ya kwanza tulisema huwezi ukaondoka na huu mwili, kwa sababu ni mwili wenye uharibifu, ni mwili uliovaa mauti, lakini unyakuo unakuja ili watu wanyakuliwe wakiwa na miili ya utukufu. Na hicho ni kitu kitakachofanyika baada ya tu mlio wa parapanda. Tulio tayari kunyakuliwa tunabadilishwa miili ili tuweze kunyakuliwa. Walioko makaburini tumeshaeleza pia, wao ndio watatangulia. In a flash. Tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema in a twinkling of an eye. Unajua twinkling, yani umefanya tu chwichi kama umekonyeza hivi. Shujaa msalaba inuliwe. In a twinkling of an eye, in a flash, kufumba na kufumbua, miili imebadilika, tumevaa miili ya utukufu. Maana amesema pale kwenye mstari wa 50, nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Hii miili tuko kwenye nyama na damu. Wale waliolala makaburini katika Bwana walilala katika miili ya nyama na damu. Hii miili haiwezi kurithi ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Na anasema uharibifu hauwezi kurithi kuto kuharibika. Kwa hiyo ina maana lazima hii miili ibadilishwe, na tutabadilishwa in a flash. Tutabadilishwa kufumba na kufumbua, tumepewa miili mingine ya utukufu yenye kuweza kunyakuliwa na kurithi ufalme wa Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Anasema kwenye mstari wa 53 wa Wakorinto wa kwanza 15, maana sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Kwa hiyo miili yetu hii yenye kuharibika itahitaji kuvaa kuto kuharibika kwa sisi tulio hai na kwa wale pia ambao watakuwa wamelala makaburini katika Bwana wakisubiri unyakuo. Miili hii tulionayo ya nyama na damu itahitaji kuvaa kuto kuharibika, kwa sababu kule tunakokwenda hakuna uharibifu. Na miili hii itahitaji kuvaa kutokufa, kwa sababu kule hakuna kifo. Kwa tunawezeshwa hapa hapa ndipo tunachukuliwa. Tunawezeshwa kuwa na miili isiyovaa kufa, tunawezeshwa kuvaa miili isiyokuwa na uharibifu, ndipo tunanyakuliwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na unaona ya kwamba kwa kuwa miili ni ya utukufu unavikwa mwili wa utukufu, tunavikwa miili ya utukufu.
Nguo utakazokuwa umevaa siku hiyo huzihitaji tena, kwa sababu sio za utukufu, ni za uharibifu. Utavikwa, tutavikwa mavazi meupe siku hiyo. Mimi sijui utakuwa umevaaje, lakini hizo nguo utakazokuwa umevaa siku hiyo hazitahitajika, kwa sababu mwili wako wenyewe umeshabadilishwa, umevaa kuto kuharibika. Sasa na yale manguo si ni ya uharibifu, hutayahitaji. Shujaa msalaba ainuliwe. Yaani unabadilishwa mwili kupewa wa utukufu na mavazi unapewa. Ndio maana mimi nikipiga picha fulani hivi naona hiyo siku miongoni mwa taharuki ni kuzagaa kwa nguo za watu walionyakuliwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Kuzagaa kwa nguo. Ardhi hii itakuwa kumemwagwa nguo za watu walionyakuliwa, kwa sababu zile nguo zimetupwa, hazina kazi. Watu wameondoka na miili ya utukufu na mavazi yao ya utukufu. Shujaa msalaba inuliwe. Nikurudishe sasa kwenye sura hiyo ya 15 ya Korinto wa kwanza, nikurudishe nyuma mstari wa 40 mpaka 49. Yaani bado tunazungumzia taharuki ya siku hiyo, kwamba ni siku ya taharuki. Na moja ya taharuki ni kwa sababu watu wengi wataripotiwa kupotea, kutoweka tuseme. Watu wengi wataripotiwa kutoweka. Wametowekaje? Wamenyakuliwa. Lakini kunyakuliwa tunaona kunakuja kwa njia hiyo, kwa kubadilishwa kwanza miili. Sasa turudi kwenye mstari wa 40 wa sura hiyo hiyo, tutaendelea mpaka 49. Imeandikwa tena, kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Unaona kwa nini inabidi kubadilishwa miili? Kumbe miili iko ya mbinguni na iko miili ya duniani. Hapa ninapoongea naongea na nini? Na mwili wa duniani. Lakini kuna mwili wangu wa mbinguni nitakaopewa siku ile unyakuo unapotokea. Ninaponyakuliwa nitanyakuliwa na mwili wa mbinguni, sio huu unaonisimamisha hapa, sio huu unaochimba miogo kule shambani. Huu ni mwili wa duniani. Unyakuo unapotokea tutakuwa tuna miili ya mbinguni. Ndio kule kubadilishwa, kufumba na kufumbua, umepewa mwili wa kule unakoenda. Kule kuna miili yake, huwezi ukaingia kule na mwili wa duniani. Haleluya. Mstari wa 42, wa 41 tunaruka, wa 42. Kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Umeona na umesikia ya kwamba waliolala katika Bwana watafufuliwa kwanza. Lakini ujue miili ile ilipandwa katika uharibifu, ni miili haribikayo. Lakini watakapofufuliwa kufuatia mlio wa parapanda, watafufuliwa katika kuto kuharibika. Watatoka kule makaburini, sasa watapewa miili isiyoharibika inayoweza kukidhi mahitaji ya kuingia mbinguni. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mstari wa 43, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Unajua miili hii ya duniani kumbe imebeba aibu tu. Kuna aibu nyingi kwenye miili ya duniani. Alafu kuna udhaifu mwingi kwenye miili ya duniani. Lakini unyakuo utakapotokea, tutapewa miili ya fahari, tutapewa miili yenye nguvu za kimungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mstari wa 44 Wakorinto wa kwanza sura ya 15, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Haleluya. Kumbe ule mwili tunaoupanda kwenye makaburi au huu niliosimama nao hapa ni mwili wa asili, lakini unyakuo utakapotokea ndipo tutajua kumbe Kuna mwili wa roho. Kwa hiyo mwili tutakapobadilishwa ile kufumba na kufumbua, tunaachana na mwili wa asili, tunapokea mwili wa roho. Tunaachana na mwili wa damu na nyama, tunapokea mwili wa roho. Shujaa wa msalaba ainuliwe, kwa sababu kinyonge hakiwezi kuingia, na kule unakoenda kuna miili yake, kwa lazima uende na ule mwili wa kule, mwili wa roho. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mstari wa 45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Adamu wa mwisho ni Yesu Kristo wa Nazareti atakayeshuka na mawingu kuja kutuchukua katika kuja kwake mara ya pili. Kwa hapa tunaambiwa mtu wa kwanza Adam alikuwa nafsi iliyo hai tu, lakini huyu Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo ni roho yenye kuhuisha. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mstari wa 46, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Unaona itifaki hapo? Unaishi kwanza katika mwili wa asili, alafu unyakuo unapokuja ndio unapokea mwili wa roho, unapokea mwili wa mbinguni, mwili wa utukufu, mwili wenye fahari, mwili wenye nguvu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mstari wa 47, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Adam mtu wa kwanza alitoka kwenye mavumbi ya ardhi, lakini mtu wa pili Yesu Kristo alitoka mbinguni. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ndio maana yani unatakiwa kuelewa kwa nini huwezi ukaenda na huu mwili ulionao sasa kwenye unyakuo, kwa sababu yule anayekuja kukunyakua alitoka mbinguni kwenye miili ya mbinguni, kwenye miili ya roho. Haleluya. Mstari wa 48, kama alivyo yeye wa udongo, yani yule Adamu wa kwanza, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, Yesu Kristo, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Halo? Elewa hapo kwa nini hii miili tulionayo haiwezi kunyakuliwa. Lazima ibadilishwe, kwa sababu anayekuja kutuchukua yeye anatoka mbinguni. Mbinguni hakuna miili ya nyama na damu, mbinguni hakuna miili ya asili. Kwa hiyo alivyo yeye na sisi lazima tuwe hivyo. Haleluya. Anasema alivyo yeye wa mbinguni ndivyo alivyo walio wa mbinguni. Kwa kuwa yeye ni wa mbinguni, inabidi na sisi anayokuja kutunyakua tuwe ni wa mbinguni, tuwe tuna miili ya mbinguni, tuwe tuna miili ya roho, sio ya asili tena. Hatuwezi kunyakuliwa na miili ya asili, hatuwezi kunyakuliwa na miili ya damu na nyama. Shujaa msalaba ainuliwe. Mstari wa 49, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, eh? Tulichukua sura ya nani? Ya Adam yule wa udongo. Biblia inasema kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Haleluya, haleluya! Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Kumbe kitendo kile cha unyakuo, parapanda inapolia, halafu kufumba na kufumbua, in a flash tunabadilishwa miili, tunafanana na yeye Yesu Kristo aliye wa mbinguni. Tunafanana na yeye katika unyakuo. Ni siku ya kufanana na Yesu, maana yeye anakuja na mwili wa mbinguni, anatuletea sisi miili ya mbinguni, anahakikisha tunaondoka na miili ya mbinguni. Shujaa msalaba inuliwe. Na hivyo tunafanana naye kama ambavyo tulifanana na Adamu wa udongo, Ndivyo tunafanana Adamu wa kwanza ambaye alikuwa wa udongo, ndivyo unyakuo utakavyotufanya tufanane na Adamu wa mwisho aliye wa mbinguni, maana tutavikwa miili ya mbinguni. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tumesema bado tunazungumzia kwamba hii siku ya unyakuo ni siku ya taharuki. Taharuki moja tumeiona ni habari ya watu kutoweka. Watu watatoweka. Sikia, umeusikia ushuhuda wa huyu msikilizaji. Alikuwa anatembea wako matembezini na mwenzake, imetokea barabara ya dhahabu ina maua meupe kila upande, yule ametoweka, hamuoni, kila anakoangalia haoni. Ghafla watu wanakimbia ovyo ovyo. Watu watatoweka, ni taharuki kubwa. Fikiria, Biblia inatuambiaje kwa habari ya unyakuo au kuja kwa Yesu mara ya pili? Ukisoma Mathayo 24 mstari wa 38 inatuambia kwamba kuja kwake mwana wa Adamu itakuwa kama siku za Nuhu. Watu watakuwa wakila na kunywa, watakuwa wakioa na kuolewa. Yaani maisha yanaonekana yanaendelea kama kawaida, lakini ndio anakuja. Shujaa msalaba inuliwe. Hasa nakupa mifano ya taharuki, maana maisha yataonekana yako kama kawaida, watu wanaoa na kuolewa, watu wanakula na kunywa. Sasa fikiria harusi ndo inafungwa. Tuko kwenye tukio la harusi inafungwa, parapanda imelia. Inapolia parapanda bwana harusi alikuwa amejiandaa kwa unyakuo, anatoweka. Shujaa msalaba inuliwe. Bwana harusi anatoweka, alikuwa amejiandaa kwa unyakuo, ameokoka, alikuwa amempokea Yesu kisawasawa, amekuwa akiishi maisha ya utakatifu, amekuwa akiendelea kujitakasa, ananyakuliwa. Si Biblia imesema watakuwa wakioa na kuolewa? Kwa hiyo tukio linaweza likawepo, harusi inafungwa, bwana harusi kumbe alikuwa amejiandaa. Haya, niambie wewe ndio uko hapo kwenye harusi, sio anayeolewa ni binti yako, sio mnaanza kumtafuta bwana harusi, mimi sijui. Au neema itokee kwamba maharusi wote walikuwa wamejiandaa kwa unyakuo, parapanda imelia, wote wametoweka. Angalia hicho kizaazaa kinachotokea pale harusini. Kama ndio bado wako madhabahuni tena, labda ndio ule wakati wa kusema haya, bwana harusi, mbusu sasa mke wako amefunua shela. Ile anataka kubusu tu, parapanda pam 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 pam, hao wametoweka. Mnaona hicho kizaazaa? Maharusi wametoweka machoni kwenu, wameenda wapi? Itakuwa siku ya taharuki. Watu watakuwa wanakula na kunywa. Biblia inasema kuja kwa mwana wa Adamu watu watakuwa wakila na kunywa. Wewe umeenda huko kwenye mgahawa wako unaopenda, umeagiza chakula, mhudumu anakuletea chakula, au unasema tena bora, yaani leo wamefanya haraka, au uwaga wako polepole sana. Yaani ile tu mhudumu anataka kutua lile litrei lina ugali, lina mchuzi, si una soda na nini na nini, anataka kukuwekea pale, parapanda imelia. Huyu mhudumu kumbe alikuwa amefanyaje? Amejiandaa kwa unyakuo. Yaani lile lisinia lote limekuangukia, mchuzi umekumwagikia. Nakwambia ni siku ya taharuki, watu watakuwa kila na kunywa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Akina mama watakuwa wamebeba watoto migongoni, na hicho ndio kisehemu kikubwa cha kizaazaa, kwa sababu hao watoto wote wadogo hao watanyakuliwa wote, hawajui dhambi. Sasa mama kabeba mtoto mgongoni, ghafla anashtukia hana mtoto mgongoni. Hivi inakuwaje? Anafanyaje? Au kwa wale wenye maisha ya kule ugaibuni, amemweka mtoto kwenye kile kigari kile wanaita pram, amemweka mtoto kwenye pram, anamsukuma, anaenda si shopping, au ndo yuko ameingia supermarket, mtoto kamweka kwenye pramu, anamsukuma, parapanda imelia, mtoto huyo hayuko kwenye pramu. Hivi unaiona hiyo taharuki? Mtoto ulikuwa naye ameenda wapi? Itakuwa vurugu, itakuwa taharuki kubwa. Ndio hawa ambao amewaona huyu mwenzetu msikilizaji wa Taa Miguu kwamba baada ya yule mwenzake kutoweka aliyekuwa anatembea naye, watu walikuwa wanakimbia hovyo kutoka pande zote, wanakimbia kwenda pande zote. Ni taharuki kubwa. Haya, Twende huko kwenye vyumba vya kuzalishia. Mzalishaji ameshamzalisha mama, amemchukua mtoto, amemtengeneza vizuri. Anakuja sasa mzalishaji kabeba mtoto mchanga, anataka amkabidhi kwa mama yake. Parapanda imelia, mzalishaji na mtoto wametoweka. Yule mama aliyejifungua inakuwaje? Ndio amebaki. Shujaa msalaba inuliwe. Ni siku ya taharuki, wewe usifanye masiara, ni taharuki kweli kweli. Haya, nyumbani kwako mtu atakuwa anataka kupika na njaa kweli kweli, si dada wa kazi ameshika kiberiti, anafungua gesi ili awashe jiko la gesi. Ameshafungua gesi, imeanza kutoka, anawasha kiberiti ili awashe gesi, parapanda imelia, kiberiti kimeshawaka, kinatupwa huko chini, nyumba inadaka moto. Ni siku ya taharuki. Mi nataka ujifikirishe mambo yanaweza yakakukuta ukiachwa hapa duniani hukunyakuliwa. Ni taharuki za namna hiyo. Mtu alikuwa ndio awashe jiko, amesha fungua gesi, imeanza kutoka, si kinachofuata awashe tu ili ile iache kutoka. Ha, kiberiti ameshawasha, lakini ndio amenyakuliwa. Parapanda imelia, ameshanyakuliwa, alikuwa amejiandaa huyu. Kwa hiyo moto unawaka huko jikoni, unadaka kila sehemu. Ninakwambia ni siku ya taharuki. Shujaa msalaba inuliwe. Mwalimu wa hizi shule daycare center, baby class tunaita, au daycare center au baby class, au hiyo grupu yote ya baby class day, au wananyakuliwa, hawana mjadala wananyakuliwa. Sasa mwalimu ndio yuko uwanjani, ni kipindi cha michezo na watoto wake. Ruka wewe, shika kamba, sio ufanya nini? Parapanda imelia, watoto wote wametoweka. Mwalimu amebaki kudua, watoto wameenda wapi? Hivi unaiona hiyo taharuki? Hiyo ndio siku ya unyakuo ndugu. Mwalimu wa baby class anabaki ni amevurugwa, watoto wameenda wapi? Kwa sababu tumesema taharuki kubwa ya siku ya unyakuo ni watu kutoweka. Watu wanatoweka, huna maelezo. Mwalimu wa baby class amekaa pale, watoto wote wamenyakuliwa. Na huko nyumbani wazazi wanangoja school bus, watoto washuke kwenye basi. Hakuna mtoto anayeshuka. Wanakuja shuleni kuulizia, mwalimu anamkuta tu analia. Anasema mimi sijui, tulikuwa hapa tunacheza, nguo zao si hizo hapa. Nguo zipo, lakini ghafla niliona wote wametoweka. Watasema we, tueleze vizuri. Ghafla wametoweka wote, we una wazimu. Yaani vurugu. Shujaa msalaba inuliwe. Umetuma mtoto dukani kalete sukari robo kilo, parapanda imemkuta huko huko na shilingi yake na buku yake jero, anaenda kununua sukari sijui. Parapanda imemkuta huko, amenyakuliwa. Wewe unangoja sukari nyumbani, wewe si hujajiandaa kwa ajili ya unyakua. Unaanza mtoto kaanza huyu, lakini hapo hapo utaanza kuona tafrani fulani hivi, watu wanakimbia huko wanakimbia huko, vipi jamani, mimi mtoto wangu amepotea, na mimi nilimtuma dukani. Ni siku ya taharuki. Siku ya unyakuo ni siku ya taharuki. Kila sehemu duniani kote itakuwa taharuki inayotokana na watu kutoweka, na vyombo vya habari vitatangaza sana kuhusu kutoweka kwa watu, kwa maelezo ambayo watu hawajui. Watakaojua maelezo ni wale ambao leo wanalisikia hili neno alafu watabaki hawatalitilia maanani, ndio wataweza, jamani, huo utakuwa ni unyakuo. Sisi tuliambiwa, tulisikia kwenye taa ya miguu, hao watu watakuwa wamenyakuliwa, msihangaike kuwatafuta. Wewe utakuwa umekaa hapo unasema ngoja nisikize taarifa ya habari, umewasha TV, ghafla unyakuo umetokea. Anayesoma taarifa ya habari alikuwa amejiandaa, unamwona tu kapotea kwenye screen, hayupo. Unaanza kubadilisha nani channel, humuoni. Shujaa msalaba inuliwe. Tunasema hivi, taa ya miguu, jiandae kwa unyakuo, kwa sababu jambo la pili kuhusu unyakuo ni kwamba ni siku ya taharuki, taharuki inayotokana na watu kutoweka, na wengi watakuwa hawana maelezo kwa nini watu wamepotea, wameenda wapi. Watakaokuwa na maelezo ni wale ambao leo wanalisikia hili neno alafu hawajiandai kwa ajili ya unyakuo.
Shujaa msalaba inuliwe. Hao watasaidia kutoa maelezo, lakini sio utayatolea wapi, kwa sababu kanisa likishanyakuliwa tayari serikali ya mpinga Kristo iko mtaani kutekeleza wanachokifanya, kuwatesa watu, kuwalazimisha wapokee alama ya mnyama, chapa ya mnyama, vinginevyo huuzi wala hununui. Shujaa msalaba inuliwe. Mtu mmoja katika wale ambao walisikiliza tu sehemu ya kwanza ya somo, alafu wakaanza kushambulia kwamba mbona kitu fulani sijasema, kitu fulani sijasema. Mtu mmoja akadai ya kwamba ulitakiwa kusema ya kwamba ulitakiwa kusema ya kwamba kule kushuka kwa Yesu na mawingu, kwa sababu anashuka na utukufu mkubwa, waovu wote wataunguzwa na ule utukufu, watauawa, watakufa. Sasa swali, kama ule utukufu wa Yesu anaoshuka nao utaua waovu wote, wanaobaki kwenye dhiki kuu ni akina nani sasa, kama wote wameuawa na utukufu wa Yesu? Halo, nakuuliza wewe, unanisikia? Mtu anadai kwamba Yesu anaposhuka anashuka na utukufu mwingi kiasi kwamba waovu wanauawa wote kwa ule utukufu. Sasa kama waovu wanauawa, dhiki kuu nani anakaa kwenye dhiki kuu? Na mpinga Kristo atakuwa akimtawala nani? Na mpinga Kristo ni nani anayemwambia kwamba wewe huuzi wala hununui? Si umesema waovu wote wameshauawa na utukufu wa Yesu? Halo? Jamani, tuwe waangalifu. Baada ya kanisa kunyakuliwa, kuna maisha hapa duniani yanaitwa dhiki kuu. Yanaitwa dhiki kuu. Kabla ya kanisa kunyakuliwa, kuna maisha yanaitwa dhiki kubwa. Na kama Roho Mtakatifu ataturuhusu kurudisha mkanda nyuma, tuangalie tofauti kati ya dhiki kubwa na dhiki kuu, tutafanya hivyo. Ila mojawapo ya dalili za kurudi kwa Bwana, nilisema katika sehemu ya kwanza ya somo kwamba lazima tuanze kufikiria kujiandaa kikamilifu na unyakuo, kwa sababu tunajua unyakuo u malangoni. Maana dalili zote zilizotajwa katika Biblia za kurudi kwa Bwana, dalili zote zinatimia moja baada ya nyingine. Ndicho kitu tulichozungumza. Na mojawapo ya dalili ni kitu kinachoitwa dhiki kubwa. Kwa kuna dhiki kubwa, halafu unyakuo, halafu dhiki kuu. Shujaa msalaba ainuliwe. Na mambo mengine kabla ya unyakuo ni matetemeko, taifa kupigana na taifa lingine. Yesu alizungumza haya yote. Hasa leo mtu anasema Yesu anaposhuka na mawingu, utukufu wake unaua wale waovu wote, wanakuwa hawapo. Sasa hii dhiki kuu, nani anakuwepo kwenye dhiki kuu? Mpinga Kristo. Tunaposema kwamba kipindi cha mpinga Kristo, watu walioachwa kwenye unyakuo hawatauza wala hawatanunua. Huwezi ukapata, huwezi ukauza biashara yako mpaka uwe na alama ya chapa ya yule mnyama. Huwezi ukanunua kitu chochote, huwezi ukahudumiwa hospitali wala mahali popote mpaka uwe na chapa ya yule mnyama. Sasa kama watu wote watakuwa wameuawa na utukufu wa Yesu, ha? Hayo maisha anayoendesha mpinga Kristo anamtawala nani? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Itakuwa taharuki mpaka magerezani. Sisi tunapohudumu magerezani tunakutana na watu kule wanaompenda Mungu sana, wameokoka, wapo tena ni wengi wanaompenda Mungu, waliojisalimisha maisha yao kwa Yesu, wamekutana na Yesu huko huko gerezani na wanajiandaa kwa unyakuo. Tunapokwenda magerezani sisi tunapewa nafasi na mabwana jela kufanya ibada na wale watu. Yaani wakianza kuongoza sifa na kuabudu hutataka wanyamaze. Wakianza kulihubiri neno hutataka wanyamaze. Yaani ndio unajiona we ulioko huku nje we ndio mfungwa, wale wako huru, kwa sababu jinsi wanavyorukaruka kwenye ile ibada, wanavyoonyesha upendo kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, wanavyomkiri mbele ya mabwana jela. Mimi nakwambia wewe si huko huku nje, wewe ndio mfungwa sasa. Siku moja fuatana na mimi kwenye huduma ya magerezani, uone ibada kule magerezani inavyokwenda, utamshangaa Mungu. Sasa nakwambia hiyo siku ya unyakuo Hawa wafungwa ambao siku hizi hawataki kuitwa wafungwa, wanaitwa warekebishwa. Ha? Askari magereza amepewa kundi la warekebishwa 10, wanaenda huko kwenye mabustani kufanya kazi. Au unaona siku hizi wanapelekwa kwenye sehemu za umma, kwenye mahospitali kufanya usafi, anawachunga pale, parapanda imelia, kumbe wale wote walikuwa wamejiandaa na unyakuo. Wafungwa wametoweka. Hivi unajua kizaazaa, askari akipotelewa na mfungwa umewapeleka wapi wafungwa? Utatuambia. Umewatorosha, anawekwa ndani mpaka yaje maelezo kwa watu walioacha kujiandaa kwamba jamani, kumbe kuna unyakuo, hao msiowaona wamenyakuliwa wala mtawaona. Kwa hiyo huu unyakuo kizaazaa na taharuki mpaka magerezani itafika. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, tutaendelea kuziangalia kuangalia hayo mambo 31. Mpaka hapo tumeangalia mambo mawili na ni sehemu ya pili ya somo. Sasa yule anayenidai kwamba hiki hujasema, hiki hujasema. Haya, tumetumia vipindi viwili tunazungumzia mambo mawili tu kuhusu unyakuo. Bado mambo mengine mangapi? 29. Mungu atusaidie tuendelee kuangalia somo hili na kujifunza kwa makini na kuzingatia, kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Katika sehemu ya tatu ya somo tutaendelea, ambapo tutaangalia napo kuanzia jambo la tatu kuhusu unyakuo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3, redio inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha Taa ya Miguu, somo likiwa ni jiandae kwa unyakuo. Yuko Chrisantus Swai, fundi mitambo wetu, msimamizi wa kipindi mwinjilisi Godfrey Bakuza, na mimi uliyesafiri naye hewani naitwa Sabina Geleja. Tunasema Maranatha, Bwana anarudi kulinyakua kanisa.
Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie hayo mambo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayana budi kutukia, lakini mwisho bado. Taifa litapigana na jingine, ufalme kupigana na mwingine, kutakuwa na njaa, matetemeko. Hayo ndiyo mwanzo wa hukumu.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapo, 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 ndipo wengi watakapo.